Mwingine hapa alisema ana madeni, anakausha damu, ukasema huna shida, huyu mbona umempopua?
Sasa Dapili, lazima uwe unaangalia namna vitu mtu anapokuorozeshea. Unajua kuna vitu vingine vinazidi, vinakuwa juu, vina overact.
Vimezidi. Hivi vimezidi, vimeova. Hapo kwenye milioni 1, milioni 2 hapo ndo amekushtua.
Low budget.
Pili samani. Anasema eti sija hajanipenda hivi, umeniangalia kwanza?
Hebu tembea hapa mpaka kule akuone bwana.
Umeniona?
Hebu mtembea.
Ushawahi kunikuta kwenye shughuli wewe nikakufanyia hivi? Eh?
Ulishamkuta?
Eti unasema hujanipenda. Umeniangalia vizuri kwanza, eh?
Fanya hivi akuone. Umeona?
Eh?
Basi inatosha, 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 inatosha. Inatosha.
Hebu njoo kwanza, njoo kwanza.
Una nani?
Njoo.
Unamuhitaji, unamuhitaji.
Hamna baloni nyingine hapo?
Ah! Alo!
Hamna.
Unabipu utapigiwa.
Una hela bwana.
Jamani, taratibu.
Hamna baloni?
Ameomba baluni. Mimi nani sikupe baluni?
No.
Mimi nani jamani? Ah, nipeni baluni. Hilo baluni umeliomba wewe. Tuambie na utakachofanya utupe sababu.
Unajua kuna vitu vingine Dapili vinakufunga mdomo.
Na bado vitakufunga vingi tu, hujaviona.
Anacheka naogopa lakini. Nimpe baluni?
Naomba nimpe mwenyewe. Shika mama. Mama.
Utimize bajeti. Kwanza tuelewane kabla sijapokea baruni. Madeni yangu, watoto wangu uko tayari kunilipia? Na mitunzo.
Wewe yanakuhusu? Anaongea huyu.
Msameheni. Jamani msameheni kwanza, sio roho mbaya.
Dapili, sio shida zangu. Utajiri unanukia. Naomba Mr. Handsome.
Tuchukue.
Kweli kigeu anataka uende ukalichukua. Nadhani unajua jinsi ya Mswahili anavyochukua baluni. Kaniaibishe. Okota baluni mtoto wa Kiswahili.
Nani?
Nani?